Fahamu shimo lililotenganisha kuzimu na paradiso. Kwa siku ya leo tutaangalia shimo lililotenganisha kuzimu na paradiso. Je, shimo hili likoje? Lakini pia kabla tujaangalia shimo hili lililotenganisha kuzimu na paradiso, tutaangalia nini maana ya paradiso. Wengine wanaita peponi. Je, peponi ni sehemu gani? Au paradiso ni sehemu gani? Na ni kitu gani kinapelekea watu wanaingia paradiso au peponi? Lakini pia tutaangalia kuzimu ni nini au ni sehemu gani na kitu gani kinapelekea mpaka mtu anaingia kuzimu. Mambo haya yote nimekuandalia katika video hii. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, nikupe pole kwa sababu watu wote wenye akili wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uwe miongoni mwao, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna jambo kubwa utajifunza. Twende moja kwa moja. Lifahamu shimo lililotenganisha kuzimu na paradiso. Je, tunapozungumzia paradiso ni nini? Kabla hatujaangalia paradiso ni nini, naomba tuangalie tafsiri ya mtu. Tunaposema mtu, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Mtu akifa, tunaposema kifo, kifo ni pale ni kitendo cha roho na mwili kutengana, tunasema hiko ni kifo. Sasa mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Mtu huyu anapokufa, mwili huwa unakwenda kwenye mavumbi, lakini roho huwa inachomoka na kwenda kwenye haya maeneo mawili. Kama kwenye kila eneo kama roho yako ilikuwa ina sifa ambayo tutakwenda kuzitaja sifa, kuna sifa zinazokufanya uingie paradiso, lakini pia kuna sifa ambazo zitakazokufanya uingie kuzimu. Yote haya tutayaangalia. Tunaposema paradiso, paradiso ni sehemu ambayo watakatifu wote wanapokufa hufikia eneo linaloitwa paradiso kwa ajili ya kusubiria hukumu ya siku ya mwisho. Lakini kuzimu ni sehemu ambayo mtu aliyekufa anafika. Mtu aliyekufa katika dhambi au katika uovu anapokufa huwa anakwenda sehemu inaitwa kuzimu. Ni sehemu ambayo kuzimu ni sehemu ambayo mtu anasubiria hukumu ya siku ya mwisho. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna paradiso na kuna kuzimu. Lakini katikati ya paradiso na kuzimu huwa kuna shimo ambalo limeitenganisha kati ya paradiso na kuzimu. Na shimo hili linawazuia watu walioko paradiso kuja kuzimu na watu walioko kuzimu kwenda paradiso. Ni shimo kubwa ambalo linakuwa linatenganisha pande mbili. Kwa hiyo paradiso na kuzimu vimetenganishwa na pande mbili. Kwa hiyo mtu anapokufa, kama alikufa katika dhambi, mtu huyu anakwenda kuzimu. Lakini kama alikufa katika wema, alikuwa amekufa katika utakatifu, akiwa akiyafanya mapenzi ya Mungu, mtu huyu atakwenda paradiso. Kumbe paradiso ni sehemu, au paradiso au wengine wanaita peponi, ni sehemu ambako watu waliokufa, watakatifu waliokufa wanakwenda sehemu ya mapumziko inaitwa paradiso. Lakini ukifa katika dhambi, roho yako inakwenda sehemu ambayo tunaita ni kuzimu. Kumbe paradiso na kuzimu. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna paradiso na kuzimu. Ukifa katika dhambi, kama ulikuwa ufanyi mapenzi ya Mungu, umekufa katika dhambi, umekufa katika anasa za kidunia, umekufa katika ukiwa unafanya mambo ya kidunia, anasa za kidunia, mambo ambayo hayampendezi Mungu, maana yake wewe utakwenda moja kwa moja, utakwenda kuzimu. Lakini ukifa katika mambo yanayompendeza Mungu, maana yake umekufa katika utakatifu, ulikuwa unafanya mapenzi ya Mungu, unatembea kwenye njia za Mungu, haufanyi dhambi, wewe roho yako itakwenda paradiso. Paradiso ni sehemu yenye starehe, ni sehemu yenye raha, ni sehemu yenye pumziko la kweli, maana yake kwa ajili ya kusubiria hukumu ya siku ya mwisho. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna paradiso na kuzimu. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Kitabu cha Luka 16 na mstari wa 19 hadi wa 31. Imeandikwa, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini moja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Mstari wa 23, basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Umeona, hii ni habari ambayo imeandikwa katika Biblia Takatifu, habari inayomzungumzia tajiri na Lazaro. Huyu tajiri alikuwa na mali nyingi sana, lakini mali zake alizitumia kwenye anasa, alizitumia kwenye dhambi. Lakini baada ya kufa wakazikwa. Tajiri akafa, lakini pia Lazaro akafa, ila pia na tajiri naye akafa. Wote wakazikwa, miili yao ikazikwa. Lakini roho zao, ambao ndo mtu mwenyewe sasa, zikatoka. Roho ya kwanza ya Lazaro ikaenda sehemu inaitwa Paradiso, lakini roho ya pili ya huyu tajiri ikaenda sehemu inaitwa Kuzimu. Katikati ya Paradiso na Kuzimu kuna shimo kubwa sana ambalo limetenganisha pande mbili. Hawezi kuvuka kwenda Paradiso, hawezi kuvuka kuja kuzimu. Sasa ili shimo, alipoinua macho yake akamwona wakati huyu tajiri yupo kuzimu, yupo kwenye mateso. Kuzimu tumesema ni sehemu yenye mateso, sehemu yenye shida, sehemu yenye maumivu makali sana ambayo hayawezi kuelezeka maumivu yaliyopo kule. Sehemu yenye kiu, sehemu yenye mateso makali sana ni sehemu kuzimu. Sasa huyu tajiri alipokuwa kule kuzimu, akainua, Biblia inasema akainua macho yake akamwona Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahimu. Huyu tajiri akamwambia Ibrahimu, tafadhali naomba mwambie hata Lazaro achovye maji kwenye ncha tu ya kidole chake, ani katone tu, kwa sababu kiu alikuwa anasikia, alikuwa anasikia kiu kali sana. Lakini Ibrahimu akamwambia haiwezekani. Haiwezekani. Wewe ulivyokuwa duniani ulikula raha, ulipata mema, ulienjoy sana, lakini sasa hivi ni zamu ya mwenzako anaenjoy. Akaambia lakini hata hivyo haiwezekani. Katikati yetu kuna shimo kubwa ambalo limetutenga sisi na ninyi. Kwa hiyo wewe huwezi kuja huku wala sisi hatuwezi kuja huko. Sisi hatuwezi kuwapatia kitu cha huku kwa sababu ni shimo kubwa sana. Haiwezekani kabisa sisi tukaja huko wala nyinyi hamwezi mkaja huku. Kwa hiyo tu mtusamee tu, haiwezekani. Huyu tajiri wakati yupo kuzimu kwenye mateso akawa anaomba, anamwambia basi sawa, basi haiwezekani. Akijaribu, si unaweza ukafanya hivi, anamwambia haiwezekani, ni shimo kubwa sana, kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tajiri alipokuwa huku Yupo kuzimu. Akaambia basi kama haiwezekani, maumivu nayasikia huku, naombeni mtume mtu, mtume hata malaika aende, au mtoe mtu tu huku aende kule duniani, nina ndugu zangu, akawaambie wao, yani akawaambie na wenyewe waache anasa, waache. Akawa anazungumza mateso yale, akawa tamani na ndugu zake wayapate, kwa sababu ni mateso makali, ni mateso maumivu makali. Akawa anaomba, anaambia Ibrahim, waambie mtu hata mmoja, mtume tu hata mtu mmoja, akawaambie jamani, huku ni hatari. Lakini Ibrahimu akaambia kuna Musa, kuna manabii kule, kuna watumishi wa Mungu wapo kule, na wenyewe wanafundisha neno, wapo kule. Kwa hiyo wasipowasikiliza hao watumishi wa Mungu, na wao watakuja huko huko kuzimu. Umeona? Hapa tunaanza kuona kumbe kuna shimo ambalo limetenganisha kuzimu na paradiso. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Nguvu ya Maono Media na utaendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda.